Explain this very slowly and very clearly. Tea, sisi tunauza chai kwa wale wako Ulaya. Ile chai mingi yetu inaenda Ulaya. You cannot force a tea buyer to buy one tea instead of another tea. Wewe mwenyewe binafsi, ukienda hapa dukani na unataka kununua Ketepa, hatuwezi kukulazimisha ununue ingine isipokuwa Ketepa. Mama akitumana dukani anamwambia mtoto, nenda uniletee Ketepa. Ukikuta ingine urudi uniambie ni hiyo ingine, nikwambie kama utaichukua ama uchukui. Vile vile Ulaya ni namna hiyo. Tunakuaga na chai mingi, na sio sisi tu peke yetu. Ceylon wako na chai yao, nchi zingine zina chai yao, na tunapeleka hizo zote katika soko moja ya huko dunia nzima. Ni hawa wanasema ni chai gani wanataka kununua. It is auctioned. Tunasema hii ni bei fulani na hii ni bei fulani. But there is a solution to this problem. Kwa sababu sisi hatutaki, mimi nikiwa kama waziri, sina pande hii ama pande hii. Mimi sina east, sina west, sina north, sina south. Kweli. Mimi sina upande yoyote. But I want to say this for clarity. Tea issues are not political. Tea taste issues are not political issues. They are technical issues. It is a technical issue. We have also got options. Na tuwaambia watu wa KTDA wafanye hivi. We have said the tea market is also open. It's also open on the internet. Wewe ukiwa na majani yako, usikie pale unauza sio mzuri, it is open for you to sell anywhere in the world. Uuzie mtu yeyote ambaye unataka. Kwa hivyo ukiona pande hii bei hapana mzuri, you are free. Uende pande ingine. Tuko sawa sawa? My job, mimi kazi yangu is to make sure that tea is of high quality across Kenya, across the whole country. Na mimi nafanya kazi na watu wa East, ndio tuone ya kwamba the quality of tea has become better. The marketing of tea has become better, so that the prices of tea can be more or less the same.